Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku
DC.
pamoja na Hamisa Mobetto bwana. Mwijaku ameweza kuposti picha hapa, anasema hii ni TBT.
Sawa.
Hii ni TBT na ameposti hapa picha akiwa yeye Hamisa Mobetto na mke wake pia Rishazim, pamoja na huyu jamaa. Huyu jamaa si ndio yule wa vipinsi eti?
Yeah.
Amekuja na kuandika kwamba TBT, wanawake wawili walimtazama mwanaume mmoja na kuwa na mitazamo miwili tofauti juu ya mwanaume huyo. Mika binti wa mfalme Sauli alimwangalia Daudi na kumwona kama ni mzigo kwake. Abigaili alimwangalia Daudi na kumuona ni mfalme.
Sawa. Wanawake wawili walimtazama mwanaume mmoja.
Huyu jamaa na madini.
Wanawake wawili walimtazama mwanaume mmoja kwa mitazamo miwili tofauti. Kila mwanamke alimtazama kwa mtazamo wake. Mmoja akamuona ni mfalme.
Huyo ni Mika.
Huyo ni Abigaili.
Huyo ni Abigaili
Lakini binti
wa mfalme Sauli, Mika, huyu ni mzigo.
akasema kwamba huyu utakuwa ni mzigo kwangu. Ndio wale wanaotaka vibenteni wa kulelewa. Akasema utakuwa hana kitu huyo. Sawa?
Amini hivi, siku zote lazima kutakuwepo na mpenzi wako ambaye atakuona kama huna msaada wowote kwake, licha kujitoa na kumpenda vilivyo. True story, true story, true story.
Sawa? Ndio kufundishe.
Atakufanya ujisikie hauna maana licha kujitahidi na jitihada zako unazozionyesha kwake. Atakusaliti, atakunyanyasa, atakuchukulia poa na atakuacha kwa sababu mtazamo wake anaona wewe huna maana.
Kweli kabisa yani. Kwenye mahusiano, kwenye masuala ya mahusiano issues zipo sana.
Ile jamaa lina madini.
Yani wapo ambao yani unaonyesha true love, unaonyesha kila kitu, unajitahidi, unafanya nini, unafanya nini, lakini yeye anakuchukua tu kawaida, kawaida kwamba wewe hauna msaada wowote. Kweli na ndio hivyo.
Anasema so my black brother and sister, usihangaike, usihangaike kumbadilisha, usilazimishe akupende, usilipize kisasi, wewe tembea mbele na ujipange upya.
Sawa?
Usijepoteza nafasi ya kukutana na king au queen kama Abigaili alivyokutana na the man himself, King David.
Sawa?
Hamisa Mobetto, Francis Mgaya, Elishazim, Mwijaku, TBT, hashtag love. DC, marriage is beautiful.
Pendo.
See you at the top. Tano.
Mitano.
Akampa tano, yani tano ile power.
Tano. Nguvu. Sawa? Kwa manake usikate tamaa katika maisha hata kama ukidharauliwa. Kuna mtu ambaye ni wa kwako ambaye ni sahihi atakuja siku moja na utaenjoy maisha.
Kwa hawa walikuwa ni mabinti ambao walikuwa wanamuona Daudi.
Kwa jicho la tatu. Huyu akamuona hivi, mwingine akamuona hivi. Na huyu akasema kwamba wewe una kitu ndani yake, lakini mwingine akamuona huyu hamna, siwezi kuwa naye.
Atanilemea, atakula mali za baba.
Huyu atakuwa ni mzigo. Huyu atakuwa mzigo tu kwangu, hafai kuwa na mimi. Kwa mwisho wa siku anakuja kuwa ndo zile zile wale waliokudharau bado wanakuja kuanza kuregret, wanaanza kujuta.
Kwa maana yake anamshauri Daudi, usifosi kumbadilisha Mika.
Mtu. Yeah.
Usifosi kumbadilisha Mika kwamba mimi na kitu.
Yaani umlazimishe.
Hapana.
Yaani akishasema no basi mwache kwa sababu mwenyewe
Mwache. Ndio maana alimwacha akakutana na Abiga ambaye alikuwa anaamini huyu ni mfalme.
ana kitu ndani. Yaani jinsi unavyoongea, unajua kama una kitu ndani, unasema jinsi unavyoongea huyu ana kitu ndani. Huyu ana kitu special, huyu ni mbarikiwa, unaishi naye. Lakini unasema huyu ana maneno mengi sana. Mara anaanza kumwambia wewe ya Mungu, mara nini. Yaani mimi kwa kweli nimeshachoka. Siwezi kuendana naye yule mtu. Hatari sana.
Huyu anasema kwamba nguruwe mweusi ana maneno kama waimba chiriku yani. Kwa sababu kwamba huyu aliyevaa kofia jamani, sasa mwanaume anasimama hivyo jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba, huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Nauza masikio ya panya bei nafuu, okay. Kwa sababu kwamba mke wako ni mzuri kuliko Hamisa.
Kwani yeye amesema kwamba Hamisa ni mbaya au mke wake ni mbaya? Yule Hamisa ni dada yake, yule ni mke wake.
Vitu vile tofauti.
Kwa vitu vitu tofauti. Kila mtu kwa nafasi yake. Huyu ni dada, huyu ni mke.
Mwingine anasema kwamba safi sana kaka, kwa sababu kwamba umevua kofia kichwani kama kibuyu. Eti umevua kofia kichwa chako ni kama kibuyu.
Mwijaku cha mviringo, na huwa na kichwa cha mviringo, hakina kichogo.
Huyo mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Hapa naona sijui ni tangazo. Kwa sababu kwamba chimbo moja tu hapa mjini la miguu mikali. Okay. Kwa sababu kwamba Mwijaku usirudie kumuita Hamisa Mobetto mzukule. Tutakuchoka wewe, tabia zako za kitoto sana, jaribu kuwa kama mwanaume.
Mwita Hamisa wa anaitaga na Yanga.
Anamuita Hamisa mzukule.
Sasa wewe ni shabiki wa Simba anaitaga misukule Yanga.
Kwani Hamisa ni sini Yanga eti?
Na huwa ni Simba. Sasa unaona yuko na kina Fred nini?
Sasa kivipi sasa?
Sijui hapo kwani imeingiaje hapo. Sijajua.
Lakini bwana, huo ni ujumbe wa Mwijaku.
Sawa.
Ameweza bwana kuandika hapo, anasema hiyo ni TBT.
Mzee wa madini.
Mzee wa madini.
Kijana msomi, kipenzi cha mama. Yuko ana vyeo vingi sana, DC kama DC wa Instagram. Mambo ni moto sana. Yuko vizuri. Yuko vizuri sana Mwijaku. Mwijaku akitumia elimu yake vizuri atakuwa vijana wengi sana, lakini sema tu ndio hivyo.
Anafikaga sehemu kidogo.
Anayumba tena na yeye mambo yanakuwa ovyo, anaandika vitu vya ajabu, anaongea vitu vya ajabu, lakini ni kijana ambaye smart na ni kijana ambaye ana ushawishi.
Kwa sisi ambao ni kizazi cha Abigaili, maanake tunatazama mbali zaidi, tunamwona Mwijaku ana kitu, lakini sasa
Apunguze baadhi ya vitu.
apunguze baadhi ya vitu.
Baadhi ya vitu manake atulie, awe ni aishi katika, unajua wenzake waliosoma nao ndio yule mkuu wa mkoa wa Dodoma ndo kasoma na Mwijaku yule. Ndio maana siku ile aenda akaanza kumtania. Vipi tumesomea huyu? Na nilikuwa namfunika darasani vibaya sana, nilikuwa namfunika, lakini sasa mwenzako walikuwa wataniana.
Wanataniana hivyo.
Walipofika Dodoma kipindi kile ambapo Diamond akaposti wimbo wa alikamposti Mwijaku akiwa anacheza ngoma yake. Walikuwa mimi kwenye event gani ile?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo akawa anamtania mkuu wa mkoa wa Dodoma kasoma na Mwijaku. Kwa ni kawaida, lakini sisi wenyewe tuna wabunge ambao tumesoma nao, lakini sasa kawaida tunachukua tu kawaida.
Mi kuna waziri. Kuna waziri nimesoma naye lakini hata sijidai.
Yeah, watu hatulingi.
Hata hatulingi.
Na ni simu moja tu tunasaidiwa.
Si moja. Kama kuna mtu anawekwa ndani, si moja.
Ukinizingua. Bana mheshimiwa, ya bana mimi ndugu yangu. Mangu hapa kuna tatizo. Nani? Nani makosa nani? Kuna kijana hapa hivi na vile. Fanya hivi, ngoja nipige makao makuu awekwe ndani kwanza hata siku mbili ajifunze kuheshimu marafiki wa waheshimiwa.
Lakini hatuvimbi.
Kwa hiyo Mwijaku naye pia kumbe akitulia, kwa sababu seko yake ni watu ambao ni wakubwa.
Ni simu moja tu.
Akitulia anaweza kawa na yeye mkubwa huko mbeleni baadaye sana.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.